Jina langu Nuia Sultani, mwenyekiti wa kamati ya wanawake Tume ya Taifa Uchaguzi. Siku ya leo tumeipokea vizuri sana kama wanawake na tumeifurahia kwa kweli. Na sisi wanawake kama NEC tumehamasika yani kwa shughuli hii kwamba imefanyika vizuri, watu wamehamasika, wamefurahia na maadhimisho yameenda vizuri bila changamoto. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaomba maadhimisho haya yasiishie hapa, yani kila mwaka yafanyike na hata kitaifa, basi twende kule ambako yanafanyika kitaifa, ili wanawake kama watume tuonyeshe na sera zetu na sisi, yani wajue kwamba tume ni nini na inafanya nini na wakati gani. Kwa wamama wa tume, napenda tuendelee kupambana, maana sisi ndio jeshi kubwa. Nchi inatuangalia nini tunafanya, nini tufanye. Na sisi tunawahamasisha kina mama wote wa nchi nzima kwamba siku ya uandikishaji daftari la kudumu wapiga kura waende wakajiandikishe kwa wale ambao hawajajiandikisha, kwa wale ambao wanaenda kuboresha taarifa zao basi waende kuboresha taarifa zao. Na kwa wale tunahamasisha pia wale ambao wamama wajawazito wenye watoto mgongoni wasisite kwenda kuandikishwa, kwa sababu wanapewa vipaumbele katika harakati zote, aidha ya kujiandikisha au ya kupiga kura.
Kwa majina naitwa Anna Xavier Njovu, ni katibu wa kamati ya wanawake Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, sisi kama wanawake wa Tume ya Uchaguzi kwa kweli tumeipokea vizuri sana. Tumehamasika, kwanza tumekutana na wenzetu wa taasisi mbalimbali, wa mashirika mbalimbali. Kwa hiyo yani tumefahamiana, tumeweza kushare ushirikiano yani baina ya wanawake wa taasisi moja na taasisi nyingine. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa tume kwa kweli tumefurahi na tumeipokea vizuri sana siku hii ya kwetu. Lakini vile vile shukrani zetu za dhati kama wanawake wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ziende moja kwa moja kwa mwajiri wetu ambaye ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na management yote ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kweli wameshirikiana na sisi bega kwa bega kuanzia mwanzo, tangu tulivyoanza kupambana katika kukamilisha siku hii, wametubeba sana. Kwa hiyo tunashukuru sana.